Karibu mpenzi mtazamaji wa Mwanawekaya TV, hichi ni kipindi chako pendelevu Jifunze Kupitia, pamoja na mtangazaji wako Aochi Delphebias. Mji wa Uvira ni mji ambao unapatikana mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, jimboni Kivu Kusini, ukipatikana kati ya milima na ziwa Tanganyika. Na humo hufanyika kazi mbalimbali ikiwemo kazi za kilimo, za uvuvi, za uchuuzi wa duka kubwa kubwa na zile ndogo ndogo, na kazi za barabarani zikiwemo waendesha pikipiki, waendesha bajaji na waendesha magari. Na kipindi hichi kinatupa fursa ya kutembelea tabaka mbalimbali katika hali tu ya kuelimisha raia wa Uvira na ulimwengu pote, zaidi wewe ambao unatutizama kwenye channel yetu ya Mwanawekaya TV. Ni kuombe usikose kusubscribe kwenye channel yetu ya Mwanawekaya TV. Pia tunakuwepo na page zetu zikiwemo Facebook, TikTok na Instagram kwenye jina hilo hilo la Mwanawekaya TV. Karibu kwenye kipindi chetu. Naam kabisa, kwa siku ya leo mpenzi mtazamaji wa Mwanawekaya TV, tumetembelea kata la Rombe ya pili ambako tunajielekeza sehemu ya Rai, fasi moja wapo ambako kunatengenezwa majiko, ambako tunakutanana na watu maarufu ambao wanatengeneza jiko mjini Uvira, na moja kwa moja tumkaribishe mwaliko wetu kwenye kipindi cha siku ya leo. Jambo na karibu.
Jambo sana.
Unaweza jieleza wewe ni mkaaji wa wapi na unajihusisha na kazi gani?
Mimi ni mkaaji wa hapa Uvira na kazi yangu ni hii ya faye ya miliore. Tunatumika hii majiko Linda, tunatumika mamale, tunatumika mambabula za kachoma na tunatumika hata na hii vitu ya mamule. Yaani kila kitu tuko tunapima pima kutumika.
Haya, vizuri sana kabisa. Hii kazi ya kutumika hii yote mambo, kutumika vitu ya mamule, kutumika majiko, umeianza tangu wakati gani?
Hii kazi kabisa, hii kazi mimi nilianza tangu ningali mtoto wa miaka 15, ndio wakati nilianza hii kazi yangu ya mikono. Mpaka kwa leo nakuwa na miaka 42.
Nilikuwa natengeneza tu hii kazi.
Niko natengeneza tu hii kazi na niko nafundisha na wengine ili wapate kujua.
Tulipendelea pia kujua nini kilichokusukuma zaidi ili ujifunze hii kazi ya mikono.
Hii kazi ni mzazi wangu ndio mwenye alinifundisha hii kazi ya mikono, na ni kazi yenye inanisaidia zaidi na naendelea na kufundisha wengine nao wapate kuendelea.
Na tunapendelea vile vile kujua aina ngapi za jiko ambazo unatengeneza.
Hapa tuna aina tano ya jiko.
Kama hii tunaona hii kwa modele nyingine ni tofauti na hii.
Ndio.
Hii inaitwa tukole. Tukole. Hii vile vile nayo ni tukole ya ingine model. Hii nayo inaitwa Linda. Ni jibe. Jibe. Hii inaitwa figa mbili. Oh, iko na deja mafiga mawili. Vile vile huku kote tunaendelea hivyo. Ile tunaenda huku. Hii inaitwa figa moya ya migulu ine. Hii inaitwa figa moya ya migulu ine.
Bo. Na hizi zingine za hapa chini.
Hii zingine hii inaitwa tu vile vile ni jibe, tukole, ndio kalite tu moya ile. Hii inaitwa maligasha. Hii ya minjanja inaitwa maligasha, na vile vile hii nayo inaweza enda mu maligasha. Ndio mabulaza zetu tuko nazo hapa za majina, na kuna zingine bado hazijakuwa tayari, majina ni nyingi tu kama vile magasifaya, mbabula za kare, hizi zote hazijakuwa tayari, lakini zote tunaunga ni nyingi tu.
Asante.
Ndio.
Naona apare nyingine hapa kama na hii. Hii nayo munaita ni nini?
Hii ni kajungio ya kuchomea nyama. Hii ni kajungio ya kuchomea nyama, kama vile unaanza wauza nyama yako na uko na hauna kajungio, unapenda uitelekeze kwa mkaa, haipendezi. Inabidi ununue hii juu ya kutia yule ya jiko, eh? Hapo unatelekeza na nyama, nyama inaivya vizuri au samaki.
Ndio.
Ndio maana ya hii. Hii ni kajungio ya kuchomea nyama, si
Yaani vyote mnatengeneza tu hapa hapa.
bo. Hii hatuundi ile anayo, tunauzisha. Hii inatoka kwenye ingine kitu fulani kama vile frigo. Sawa sawa.
Niliona hapa mko natengeneza vitu vingine kama vile ile njia ya maji ikiwa mvua inanyesha kuweka kwenye nyumba. Zile nazo mnatengeneza hapa hapa.
Okay, ile ya kutia kwenye nyumba ile inaitwa kutere, ndio hii milamba, ndio hii tuko naitengeneza hapa hapa.
Kama unaona kijana yuko na piga piga, ndio hii déjà iko natengeneza hapo, ishakuwa déjà ni wewe kukia tu nauza, wanaenda kuandikia kwenye nyumba yako hapo ishakuwa tayari kabisa.
Bo, na ingine hii nayo ni jiko linda. Tulianza nayo hii mbabula kutengeneza maizi hii miaka tu yenye
Yenye nakuya.
inakuya, tuko kama karibu na tena miaka 4 5 tunaanza tunatumika hizi manani. Maana hizi zinaenda zinaua zile zingine pole pole, kwa sababu wateja wa mingi wanapenda hizi.
Na wanapenda hii qualité mpya sababu gani?
Wanapenda hii.
Hiyo ndio mnatengeneza namna gani?
Bo, hii qualité banaipenda kwa sababu haikuli mkaa mingi. Inakula mkaa kidogo, na hii udongo nayo ikisha chauffer nayo nyingine chaleur. Ndio unaona banafurahi zaidi.
Haya, vizuri. Na kwa siku moja unaweza ukatengeneza jiko ngapi aidha mbabula?
Kwa siku moja naweza tengeneza jiko 10. Na yote mimi naiaza kabisa, mimi nahakikisha kama yote 10 inaenea.
Na unatumika namna gani hii kazi yako? Unapewa makomandi kurangulisha aidha unauzisha jiko moja moja?
Mbo mimi napewaka ndio makomani. Mimi natumika, hata kuna wengine wateja wa hapa hapa wanachukua nao wanaanza kuzishia hapa. Bo, kuna wengine wenye kutoka kwenye soko za Kalimabenge, bakutoka hata mimi hata na Kalemie zinafika.
Zinaenda kule Kalemie.
Hata na Kalemie zinafika kabisa. Yaani mimi tu ni wa kutengeneza na mimi naenda narangulisha.
Asante sana. Na unatumika namna gani na wateja wako ambao wanakuuzia hizi mbabula hapa?
Wateja wangu tunatumika tu nao vizuri tu. Bo, kuna mwenye anaanza kuja na pesa ndogo, alafu anapeleka biashara bya mingi. Bo, tunakia tuko tunasabiana tu, akianza kurudisha ile kidogo kidogo, na zile pesa zangu zenyewe zilibaki ananiletea baadaye. Ila tunatumika tu vizuri kabisa.
Na ikiwa mtu anahitaji apate tu mbabula moya, mnafanya namna gani kwa?
Mbo babula moja tunauzisha tu.
Ndio.
Kwa wao wenyewe wanarangua nao wanauzisha mbabula moja. Hivi kwa leo inakuwa ni franga 15,000.
Mbabula moya.
Hii jiko moja franga 15,000, 12 sawa.
Haya, vizuri sana. Na kwa mtu anahitaji kufundishwa ni namna gani?
Ndio.
Aiza tuseme tangu uanze uishafundisha watu wangapi?
Mimi tangu nianze nishafundisha watu wengi sana.
Ndio.
Watu wengi. Siwezi kuwahesabia, na mpaka hivi ningali naendelea na kufundisha. Hata kuna wengine wenye wako Bukavu pale kwa Kibonge pale, kama unaelewa pale kwa Kibonge.
Ndio.
Pale kuna watu hata 5 wenyewe nilifunza pale. Na wengine wako Mangamo, Makalemi, Misisi, ya vile tu.
Vizuri sana. Na tuseme na mtu kama anahitaji kufundishwa unapana shurti gani?
Kama unahitaji kufunzwa kazi, mbo mimi haiko vya masharti hapana. Naweza kuambia tu karibu uwe tu na ile bidii ya kuwa nakuja unaangalia, unaenda asubuhi tena unakuja unaangalia vya vile.
Bidii.
Mwisho na mimi sasa naanza kuwa nakupima sasa kimoya kimoya. Fanya kwanza hivi. Fanya hivi ndio naanza naangalia kisi na wewe uko unaendelea hai. Na mwisho inakia fika na wewe unaanza kutengeneza na wewe kuyaza mbabula.
Turudie kwanza nyuma kidogo. Kwa kutengeneza mbabula nzuri kama na hii ambayo uko nayo mikononi hapa, unatumikisha vyombo gani?
Hizi mbo hii inatumikisha, tunaona kama ni bati. Hii ni bati.
Ndiyo.
Hii ni udongo na hii ni sima. Sasa tunatumikisha hai pour que hii mbabula ionekane kujaa hivi. Hii ni bulongo yenye tunatengeneza si benyewe hapa.
Ndiyo.
Si benyewe tunatengeneza hii bulongo na tuko na furu yayo yenye tunazichomaka. Zinachoma, zinaungua, zinakuwa na hii kulele ya hivi. Kisha pale sasa tunanunua sima ndio tunaanza kuvalisha sasa mwa hii manani manjanja yayo. Na vile venye tunachomaka nayo hii manani hii maulongo Ni manani hii maputulu ya nani ya mpunga, yani mapepe. Ndio yenye tunatumikishaka nayo kwa kuchoma hii vilongo.
Yaani tuseme kutengeneza mbabula hamutumikishi umeme, mnatumikisha tu vyuma vingine kawaida.
Hakuna hata umeme moja.
Tunaona kwamba unaendelea kufanya kazi nzuri. Sijui unaweza waambia nini watazamaji wengine wa Mwanawekaya TV ambao wanakutizama kwa saa hizi kwa hii kazi yako ambao unaitengeneza?
Bo kenye naweza kuambia nao karibu. Nao karibu kama watakuwa na ile bidii ya kujifunza kazi, karibu. Wala wamama wajikazi watume watoto yao wale wenye wanashinda wako kwenye lupango kutembea tembea nini vya vile. Hii nayo ni mzuri kwa sababu inaepusha wale baviana wakwenda na tembea tembea ovyo. Pamoja juu ya kutembea ovyo, aende akavute bangi, akafanye pombe mingi sana bila vile, inamletea uharibifu katika mwili wake. Lakini wakati kama wanakuja kujifunza kazi, watatumika vizuri sana. Sawa, hawa wote wa vijana wenye niko nao hapa tunaishi nao vizuri.
Na mtu kama iko mbali, iko nchi ya mbali, anataka afike Uvira ili naye ajue mahali ambapo unatengenezea hizi kazi zako, adrese yako hapa Uvira unafanyia kazi sehemu gani?
Adresi yangu, wa kunitafuta adresi yangu mimi, Avenue Walungu, unashuka upande wa chini, mkono wa droite, pale ndio kwenye mimi natumika kazi. Na atelier yangu ni Atelier Kaluka.
Kaluka ndo jina ya atelier.
Ndio jina Atelier Kaluka. Na mimi mwenyewe naitwa Chuma Matungulu.
Tunaona na wewe unaendelea kuchapa kazi ya kutengeneza jiko. Tulishaona aina nyingi za jiko. Hii jiko ambayo unaitengeneza ni aina gani ya jiko?
Hii chuma ambayo niko naunda hapa ni chuma ya kutia ngozi inatoka ngoma ya kupiga kanisani. Yaani hapa tunafanya mambo mengi, tunafanya hivi mangoma, tunafanya mambabula kama zile zingine zenye mwisha kamere kule. Tunafanya mambo mengi hapa.
Yaani tuseme hapa mnatengeneza tu chuma ya ngoma ila hamutengenezi ngoma.
Hapa tunatengeneza chuma ya ngoma, tunaachia wengine nao waende wafunge ngozi, yani iwe ngoma. Lakini kupitia kufunga hata ngozi sisi tunaelewa, lakini tunaona tuende na achiana wale wengine waende na kula ile nyingine pesa kama na ile.
Na sijui la mwisho ambalo naweza ambia wengine ambao wanakutizama mida kama na hizi hapa kwenye Atelier Kaluka.
Wengine bene wananitizama, yani nasema kwamba wasikalie mikono, wasikalie mikono, yani wafanye kazi. Juu kazi ya mikono ndio msingi wa maisha wa kesho. Wafanye kazi kabisa, wafanye kazi. Kazi yoyote ambayo mtu anafanya mikono, yani inalipa na inasaidia mtu kuendelesha siku mbele.